Labda umesahau kuambia watu kwamba basi tuko wapi? Tupo camp, sio? Sehemu ni nzuri, mandhari ni nzuri, yani like kama Ulaya kusema la ukweli. Nimependa mazingira ya Fountain Gate na Fountain Gate club zilikuja nyingi, ofa zilikuja nyingi, lakini nilichagua Fountain Gate, ni sehemu sahihi kwangu sana. Lakini mimi kiukweli wakati nipo Coast sijawahi kufungwa na Yanga wala Simba hawajawahi kunifunga mimi nipo ndani. Yaani katika historia yangu mimi labda atokee mtu aje aseme tulikufunga ulikuwepo hivi na hivi anionyeshe kidhibiti, lakini mimi nina uhakika Simba nikiwepo ndani hajawahi kunifunga, Yanga nikiwepo ndani hajawahi kunifunga.
Yes, ebana, mambo vipi vipi vipi, mwana Fountain Gate Ishigoma Maria, karibu sana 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 sana. Lakini pia kama ni wewe ni mpenzi wa sports, kama wewe ni mpenzi wa Fountain Gate, lakini pia kama wewe ni mpenzi wa Mtenje Albano, Mtenje Juma Albano, bila shaka utakuwa unamfahamu, lakini pia utakuwa na maswali mengi ambayo unatamani kujua kuhusu yeye, like kitu gani kwa Mtenje, ni mtu wa namna gani, kwa nini yupo Fountain Gate, nini hasa kiliweza kumvutia? Basi yote utaweza kuyapata siku ya leo. Na jamani guys, ni midfielder ambaye anasumbua sana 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 hapa Fountain Gate FC. Mambo vipi?
Fresh niambie.
Uko poa?
Alhamdulillah niko fresh.
Yani kwanza mimi huwa napenda sana ile confidence yako. Siku zote napokuona namwambia mtu like yo, Mtenje, yani unanifanyaga nifurahi sana. Nini nyuma ya pazia?
Nafikiri confidence inakuja tu automatically kwamba ukishakuwa unaamini kile unachokifanya hata wewe kwenye tasnia yako hiyo una confidence, that's why you are here.
Yeah.
So mimi na confidence kwa napenda confidence yangu. Yes.
Sawa, Mtenje Albano, natamani ndo unawaface mashabiki zako. Hebu jiintroduce, mimi nimekuintroduce lakini natamani ujiintroduce mwenyewe, majina yako, umezaliwa wapi, lakini pia full details ili wapate kukujua vizuri.
Nafikiri mpaka hapa nilipofika sidhani kama kuna watu ambao wanijui mpaka nijiintroduce madam, lakini by the way, okay fine.
Kwa yule ambaye hakujui,
Naitwa Mtenje Albano Juma, ni mchezaji wa Fountain Gate. Yeah. Hivyo.
inatosha hivyo.
Inatosha.
Sawa. Mtenje Albano alijiunga na Fountain Gate FC katika dirisha dogo la usajili. Natamani uweze kutuambia nini zaidi kiliweza kukuvutia Fountain Gate na sio club zingine zozote zile.
Klabu zilikuja nyingi, ofa zilikuja nyingi, lakini nilichagua Fountain Gate, ni sehemu sahihi kwangu kwa sababu hata ukiangalia walivyoanza ligi, walianza ligi vizuri, wanapambana, sio bwana. Yaani hivyo ni timu nzuri, yani ni timu ambayo ilinivutia kusema la ukweli, ni sio tu mwazi. Hata huko nilipotoka ilikuwa ni timu nzuri, timu poa, yenye upendo, lakini niliona zaidi Fountain Gate ni timu bora. Yes.
Yes, nilipata kuona hilo, tutakuja kuliongelea kwenye one of the interviews ambazo uliwahi kuzifanya kwamba Fountain Gate ni timu bora, lakini ile siku ya kwanza unatua kambini, kitu gani cha ubora ulikiona na mpaka sasa hivi unasema like wow, sijawahi kuona sehemu nyingine popote pale?
Ni mazingira, jambo la kwanza ni mazingira ambayo tupo. Labda umesahau kuambia watu kwamba basi tuko wapi? Tupo camp, sio? Sehemu ni nzuri, mandhari ni nzuri, yani like kama Ulaya kusema la ukweli. Nimependa mazingira ya Fountain Gate na Fountain Gate ina opportunity nyingi. Nikisema opportunity inaeleweka kwa wale wasomi wanajua. So ma academy, mashule, manini, unaelewa kwa mchezaji ukiwa hapa unakuwa sehemu tulivu. Mimi niko hapa, niko sehemu tulivu kusema la ukweli, hapa wanahitaji tu kazi. Kwa Fountain Gate ni, yani nimekuja kugundua Fountain Gate ni timu moja hatari sana. Yeah, wana mazingira mazuri, wanajua kulea wachezaji. Yes.
Baada ya kutua kambini tukaingia training. Nafikiri tuliweza kukutana pia na coaches mpya, sio kocha wa zamani. Ile experience yako ambayo umetoka kwenye timu uliokuwepo before na this time sasa for the first time unaingia training, kitu gani ambacho uliweza kukipata na kukiona kwa wachezaji wenzako wengine kutoka Fountain Gate?
Unajua mpira jinsi ulivyo, first time naingia kwenye mazoezi hakuna ugumu wote kwa sababu mwalimu ni mpya, then wachezaji ni wale wale ambao tunakutana kwenye ligi, na wengine nilikuwa nao timu moja, wengine tunakutana tu tunacheza mechi. Kwa hiyo hakuna ugumu wote, nilijihisi tu kama niko nyumbani, lakini kiukweli wachezaji wa Fountain Gate wana moyo sana mzuri.
Walinipokea fresh, walinikaribisha mazoezini na kiukweli nimeenjoy. Yaani hapa Babati najiona kama niko nyumbani. Yes, niko fresh kabisa. Na nilienjoy ile siku ambayo nilikuja mazoezini. Siku ya kwanza walivyonipokea like hey, wow, legend amekuja, unajua. Yes. Ko fresh, nilienjoy.
Wow. Mtu gani siku ya kwanza ile uliweza kuzoeana naye sana?
Ni wengi kusema ukweli, lakini mtu wa kwanza nakumbuka nani ambaye nilikuja, yani tulikuwa wageni wote kwenye timu, alikuwa ni Jackson Shiga, yeye alikuwa anatoka Coast, Kevi, Cosmasi, yani watu ambao unajua unapoenda kwanza unakutana na wale wenzio wageni kwanza, then mnakuja mnajichanganya na wale wengine. So watu hao ndo kidogo nilikutana nao first time, kwa sababu sikupata tabu, kwa sababu nilikuwa nacheza nao Coast kitambo. Kwa nikaja nikutana nao tena Fountain Gate nikasema wow, that my nigga. Yes. Yeah.
Okay.
Hivyo.
Sawa, kitu ambacho nakumbuka mtazamaji, MTENJE aliweza kutrend sana kwenye mechi yetu ile ambayo tulikuwa tunaenda kucheza na Yanga. And I was like, yo, MTENJE, shida ilikuwa ni nini lakini ama that time ulivuma sana, kila mtu alikupost maneno kwenye social medias, uliweza vipi kuyahandle na ile trending, wewe uliona vipi?
Kwanza nataka niweke sawa, unajua Tanzania bwana jinsi walivyo hawapendi mtu kuongea ukweli, afu then ukiongelea ukweli kwenye Simba na Yanga unaonekanika kama uko against sana, lakini mimi kiukweli wakati nipo Coast sijawahi kufungwa na Yanga wala Simba hawajawahi kunifunga mimi nipo ndani. Yaani katika historia yangu mimi labda atokee mtu aje aseme tulikufunga ulikuwepo hivi na hivi anionyeshe kidhibiti, lakini mimi nina uhakika Simba nikiwepo ndani hajawahi kunifunga, Yanga nikiwepo ndani hajawahi kunifunga. So nimeongea ule ukweli kwamba mimi nikiwepo ndani sijawahi kufungwa goli 5, 4, 3 na Yanga sijawahi maishani mwangu. So nikaongea vile, lakini nahisi walichukua tofauti. Mimi naamini kazi yangu na najiamini kwenye kazi yangu. Mimi hakuna mtu ambaye naweza nikamwandafia hivi au Watanzania wengi wanapenda ukiwa unaenda kucheza labda na Azam na Simba na Yanga uanze kuwasifia, oh, Yanga ni timu bora, Yanga ni timu nzuri. Mimi sina Simba timu bora, Simba timu nzuri, hapana, mimi bora kuliko wale. Kuna naamini tukiwa tunaenda kucheza mimi lazima nijipe 100%, wao nitawapa 10%, 20% ya kushinda, lakini mimi nitajipa 100. Kwa nini? Kwa sababu wote tunatumia miguu miwili. Wote tunapiga mashuti, wote tunapiga pasi au sababu sometimes inatokea tu kwamba one mistake one goal. Then timu zile kuna kuwa na ukubwa labda wa wachezaji kama sisi, lakini ukiangalia tu system yetu kuna kuwa maingizo mengine mapya labda under 20 na nini, unajua eh? Kwa hiyo wengine kule yaani utofauti ni mdogo sana, lakini utofauti labda ni under 20 wadogo wetu nini, lakini ukiangalia viwango wa wachezaji ambao wako nao hata sisi wenyewe tumewazidi, ila tu ni ile jina kubwa kwamba Simba, Yanga ndio linakupa confidence, unajua. Yes, lakini hata mimi useme unaniweka Yanga, unaniweka Simba, unaniweka Azam, confidence nitakuwa zaidi ya wale ambao wapo pale. Yes, kwa sababu kinachosaidia wengi ni mashabiki wengi, pesa labda mfano mishahara ambao wanalipwa na nini. Hata huku Fountain Gate si haba, watu wanachukua hadi 16, 15 kwa fresh yani hivyo. Kwa hiyo mimi confidence yangu bwana, mimi naweza nikasema 200 sio 100. 200. Lakini kitu kingine cha kusema sijui kimenisumbua, mimi hakijanisumbua kwa sababu mimi ni mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa lazima ukutane na vitu vikubwa, vitu vingi. Na mimi nishakutana navyo vingi. Nishakutana navyo Arusha, nilicheza rafa bahati mbaya kwa Bangala, watu walitukana na nini, walikuja DM, lakini nao likapita. So nikaja nikaongea vile, walikuja kusema kweli, lakini kwangu mimi sijachukua eti kwamba ni big issue. No, ukichukulia mfano hata Ulaya kuna mchezaji mmoja anaitwa Ibrahimovic, kama mjua. Ibrahimovic anajiamini, tunasema mi Cristiano Ronaldo na Messi, me am the best.
Okay.
Mario Balotelli anakuambia ukiachilia mbali ujinga wangu nilokuwa nafanya, kama nilikuwa niko serious, hamna Ronaldo hamna Messi. So kwa nini mimi nisijipe confidence, nisijiamini na kazi ambayo naifanya? Mimi napenda kazi yangu na naamini mimi nikikaa hivi, sijui kiungo wa Yanga, kiungo wa Azam, sijui kiungo wa Simba, hakuna mtu ambaye anaweza kanisumbua.
That's really nice.
Yes, so yani sijaona utofauti wowote.
Vile yaani utofauti labda tu timu Yanga, Fountain Gate, Simba, Fountain Gate, Azam, Fountain Gate. Lakini Fountain Gate nimekuja kugundua ni timu moja ambayo ina hatari sana. Yaani timu ambayo ina pesa, alafu ni timu ambayo ina viongozi, hamna ile ya viongozi wako straight. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Yes.
Sawa. Na comment zingine pengine amna comment ambazo zilikuumiza that time kwa sababu ulipostiwa na watu wengi sana wakubwa wakaanza kukusema. Nakumbuka video yako moja ikawa inasambaa ile upo kwenye basi unacheza.
Haijanichukua kusema la kweli, kwa sababu mimi ukiniangalia hivi, ukiwa umekaa na mimi hivi unajua mimi MTENJE ni wanaita charming, yani mtu fulani hivi ambaye yes. Kwa mimi yani kusema kweli nilipenda jambo la kwanza. Sio ku feel sad, sio ku feel bad, sio nini, no. Yani nilipenda na nilienjoy kusema wao, kumbe nilichoongea kimewaingia na kimewafikia, kwa hiyo nahisi watakuwa wanajifunza. Confidence always ndio inatakiwa kwenye maisha. Wewe unaenda kupambana na Simba, unaenda kupambana na Yanga, unasema ah, unaanza kusema oh, sijui itakuwaje, sijui ile ni timu kubwa, sijui no. Jipende kwanza wewe mwenyewe, afu yani jiamini kwanza, mimi naweza kwenda kufanya jambo pale. Na kweli ukiangalia katika historia yangu mimi sija kufunga hizo goli. Na mara ya mwisho nilikuwa niko Dodoma mwaka jana, mwalimu alikuwa I think ni Baraza. Mechi ya mwisho anacheza na Yanga. Yanga walipata goli dakika 93 sijui 94 mwishoni kabisa. Ile goli wamepata tena tulikuwa pungufu. Mimi nipo ndani, tulikuwa pungufu, aliumiaga Mgeveke huyo. Joram Mgeveke aliumia, alishikwa na msuli nafikiri, akatoka nje. Huku na huku amekuja kumzongazonga kipa, sijui toa taulo, sijui nini, unajua tena mpira wa kibongo. So excuse me, so tuka concentrate na kipa sina nini, kwa bahati mbaya watu wakawa wachache, Yanga akaja akapata goli dakika za mwisho. Yeah, nafikiri niliongea kwamba wamepata goli lakini hawajatufunga zile ambazo wanafungaga goli 5 sijui 6, si hawezi kutufunga hizo goli. Lakini walichukia pia. Kwa hiyo nilipokuja kuongea juzi wakachukia. Na hata juzi wametufunga, mimi sikuwepo tena uwanjani. Na nilipangwa namba ambayo si yangu. Wewe toka uzaliwe ushawahi kumuona MTENJE anacheza full back? Kwa hiyo yani ilikuwa tu ni yani mistake tu ambazo zilitokea, lakini kiukweli bado mimi rekodi yangu iko pale pale. Sitowahi kuja kufunga goli 5, mimi niko uwanjani na Simba Yanga. Yaani mimi nipo uwanjani never. Sitokuja kwa mpaka naacha mpira yani. Naambia ukweli.